Tushughulikie miarero, tushughulikie masoko. Siku ya kampeni ikifika, kila mtu apande jukwaa ajieleze ile kazi amefanya. Kazi yako ndio itakuokoa kiongozi, hautaokolewa na kitu ingine. Kama haujafanya kazi utakanyanga nje. Kama umefanya kazi, mwananchi hata kama ameambiwa nini, kazi yako ikionekana kama kiongozi, wewe utaendelea. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni kweli si kweli, ni kweli si kweli. So sisi sio ati tunaogopa kampeni, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka watu ya Nyeri mniambie, saa hii tuko na governor wetu hapa, tuko na women rep, tuko na senator, tuko na wabunge, tuko na MCAs. Hii serikali, sisi watu ya mlima, sisi ndio tulichagua hii serikali na fujo. Kuna maneno mengine tumeona imefanywa fanywa, imeanza kufanywa kwa sababu the first 2 years were difficult for the country, kwa sababu COVID-19 ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Ile unga ilikuwa 250, it was because of COVID-19. Ile corona ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Watu wengi wanafikiria ati Rais Uhuru Kenyatta ndio serikali yake haikufanya bidii. Uhuru Kenyatta alifanya bidii sana, lakini wakati tulifunga uchumi wa taifa kwa mwaka moja na nusu, hakuna biashara, hakuna matatu, hakuna kitu inaendelea, tuko nyumbani sisi zote, watu hawaendi kazini. Hiyo ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Hiyo ndio iliharibu mpaka bei ya unga ikaenda 250 na mambo mengine ikapanda. Tulikuwa tunashughulikia the first 2 years kudhibiti hiyo hali. Tukaona kitu ya kwanza, hii fertilizer inatoka 7,000. Wananchi wengi hawawezi kuwa kununua hii fertilizer. Tukatafuta pesa ya serikali, tukatumia kudhibiti pesa ya fertilizer ikatoka 7,000 ikafika 2,500. Wakulima wakaweka bidii, Mungu akatupatia mvua, tukazalisha mahindi ya kutosha. Hiyo ndio ilileta bei ya mahindi kutoka 250 ikateremka. Kwa hivyo the first 2 years were very difficult. The exchange rate, Kenyan shilling was weak. It was exchanging with the American dollar for 165 shillings per dollar. We are to take measures to strengthen the shilling. Today, for the last 2 years, the shilling is exchanging at 128, 129. And the good news, the economists are telling us in the next few months, the shilling is going to be stronger, and therefore, hiyo bei ya dola itashuka hata zaidi. Lakini tukifanya hivyo pia, tunajua rais, watu ya area hii, Rais Uhuru Kenyatta alituachia barabara ambaye alitutengenezea kutoka pale Kenol, kwa sababu mzee Kibaki alitoa dual carriageway pale Nairobi, Thika Super Highway, akaleta Kenol. Uhuru Kenyatta akakuja akakamata, akaleta hapa karibu na Makutano, karibu ifike Karatina. Sasa tumemalizia, hata kama uchumi ulikuwa mgumu, imefika Marwa. Sasa nataka tukubaliane hivi watu ya Nyeri. Saa hii kwa sababu uchumi umeanza kuimarika, ndio umeona zile barabara zilikuwa zimesimama Kenya mzima, kutoka Namanga mpaka Moyale, contractor wamerudi. Kutoka Busia mpaka Lamu, contractor wamerudi. Today, 6,000 kilometers of roads in Kenya, including the Mau Mau roads upper Central, ambazo zilikuwa zimesimama kwa sababu ya hali ya uchumi. Sasa tumelipa contractors wote pesa yao yote, 177 billion, wamerudi kazini. Give us a few months, ile activity itafanyika kati ya saa hii na mwisho wa mwaka huu, Wakenya watashangaa jameni. We will complete the 6,000 kilometers of tarmac We will start new ones. Ndio nawauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo. Sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Si unakamua na mikono yote miwili? Kwa sababu hii serikali, kura ya hii serikali ni yetu. So this is the time ya kufanya namna hii, namna hii. Kahiga, Rahab, Kahiga, Rahab, DMM, Rahab, DMM. Ama namna gani jameni? Kahiga akichoka, Rahab anachukua. Rahab akichoka, anachukua.